Unajua kuna sehemu ya akili yako inaendesha maisha yako karibu yote bila hata wewe kugundua? Sehemu hiyo inaitwa akili ya ndani. Akili ya ndani ndiyo chanzo cha tabia zako, maamuzi yako, hofu zako na hata mafanikio au kushindwa kwako. Kila ulichokizoea leo kilianza kama wazo lililorudiwa mara nyingi. Kama umekuwa ukijiambia, mimi siwezi, mimi si wa mafanikio, pesa sio kwa ajili yangu, akili ya ndani inalichukua hilo kama ukweli, kisha inaanza kulitekeleza kimya kimya. Lakini ukweli ni huu: akili ya ndani inafundishika. Hatua ya kwanza, tambua mawazo yanayokurudisha nyuma. Usikimbie mawazo yako, yasikilize. Hatua ya pili, badilisha maneno unayojisema kila siku. Jiambie mara kwa mara, mimi ninaweza, mimi ninastahili zaidi, mimi nakuwa kila siku. Hatua ya tatu, jione tayari umefanikiwa. Akili ya ndani haijui tofauti ya uhalisia na taswira uliyoitengeneza kichwani. Hatua ya nne, rudia kila siku bila kuchoka. Unachokirudia ndicho kinachojenga maisha yako. Hatua ya tano, hisi kile unachokitamani. Hisia ndiyo lugha kuu ya akili ya ndani. Kama unataka kubadilisha maisha yako, usianze nje, anza ndani ya akili yako. Andika maoni kwenye comment section, niko tayari kubadilika. Follow kwa elimu ya fedha na maendeleo binafsi. Share kwa mtu anayehitaji kufunguka kiakili.